Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tuudhi mra'atun zawjaha fi dunya, la tuudhi mra'atun zawjaha fi dunya. Mtume anasema mwanamke huyu wa duniani asimuudhi mumewe hapa duniani. Yani mwanamke asimuudhi mumewe hapa duniani, kuto kumtii, kufanya hivi, yani alimuhimu tu maudhi maudhi tu. Kwa nini? Illa qalat zawjatuhu min alhuri lain, anapomuudhi basi ila kule kwenye pepo kule, mke wake ambaye yuko kwenye pepo katika wale mahuru lain. Angalia sifa yako wewe mwanamke hapa duniani na sifa ya huru lain ambao amewasifu Allah, anasema wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, watoto huru lain kama vile lulu. Ni mwanamke gani hapa duniani aliyesifiwa kwamba mtoto mzuri kama lulu? Nani? Sifa utakayopewa ni mtoto na mguu mkubwa kama chupa ya bia, mkojo wa Firauni ndio unakuja kusifiwa wewe. Usimuudhi mume. Basi kuna wana huko huko kwa Mungu huko wanaitwa mahurul ain. Mtume anasema mwanamke asimuudhi mumewe hapa duniani, kwa sababu akimuudhi kuna mke wake huko katika mahuri laini. Anasema hivi, anasemaje? La tuudhihi, anakwambia wewe mwanamke usimuudhi babu huyo. Mbona wewe mkera wewe? Usimkere huyo, usimuudhi. Katala, kila Mungu akulani wewe kwa kumuudhi mumeo. Fa innama huwa dakhilun, elewa kwamba huyo mumeo ni mpita njia tu, kama mtu ameingia gesti tu alafu baadaye atatoka, yani ni msafiri huyo. Yushiku an yufarikak ilaina, ni muda mfupi tu anakaribia kuondoka hapo duniani aje kwetu sisi tuje tumwezi, maana sisi hatujui kumuudhi mume. Sasa nyinyi wanawake mnaojifanya maudhi udhi, basi wale wanaume kuna wake zao mahuru laini wazuri, hao hawaingii hedhi, hawana chochote, au ni mambo kwenda mbele, kila unapotaka wapewa vitu tu. Fi shughulin fakihun. Katika surati Yasin Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba baadhi ya wanachuoni tafsiri kwamba siku ya kiyama watu watakuwa kazi ni kubofya tu, wana wadogo, umepiga hapo, umebanjua hapo, umebanjua hapa. Ya Rabbi, naona kuna ndugu yangu mmoja wa Kizaramo acheka cheka tu. Fanya ibada ndio utawapata wewe, ufikiri utawapata hivi hivi? Hawa ndio ghali sasa. Leo watu wanatembea uchi nini. Wanawake Mungu amewapa thamani kubwa, lakini leo imekuwa ni mtihani. Mtatuua kwenye mitandao jamani, kama anavyosema ndugu yangu Yusuf Abdi, mtatumaliza. Sisi ni watu tuna matamanio na twaingia humo tukaangalia angalia mambo ya dunia na nini, lakini mara waletoa kusudi. Ukifanya hivi limekuja toto la kike liko uchi, makalo ya kwanza. Ukifanya hivi umetoa, mtatuua. Ngoja nisiseme sana leo, niishie hapa. Tukutane katika vipindi vijavyo kupitia Oasis TV. Si mwingine ni ndugu yako, rafiki yako, Sijui iti shekhe, mimi si shekhe, baba Kiruwasha, babie Shekhele, babie wana, mzee wa asali mbichi, lilo kwa lilo hogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.